Ukija kwenye point ya kumtaja au kummention kuhusiana na producer bora, kila mtu amekuwa na mawazo yake. Mimi ningependa kupata kwa uchache kidogo, sio jina, ila tu kwako unamcategorize vipi producer bora? Yaani kwa mfano tukasema tunataka kutoa tuzo ya producer bora kwa mwaka 2018, unatumia vigezo gani kumpata producer bora?
Producer bora kwangu mimi ni siku zote, sio tu 2018. Hata mimi napambana niwe bora. Na labda tu ni wateja. Umeona, producer bora kwangu mimi ni producer ambaye mwenye uwezo wa kufanya aina zote za muziki. Umeona bwana? Kwa sababu hata kwenye masomo kuna general best student. Sawa? Huyu ni mwanafunzi bora. Lakini kuna mwanafunzi bora katika masomo ya science. Huyu mwanafunzi bora kwa masomo ya art. Na kwenye hizo hizo science mwanafunzi bora kwenye biology. Unaona hii category. Sasa tuje tuichukulie bora, unajua ni noma hii title, tuijaribu kuifikiria, sio tu unasema tu bora kwa sababu unaona kuna ngoma zinakuja tu lakini kile kile, alafu kuna wateja wataenda pale. Kumbuka tunavyomsema mtu bora na hii pia iliathiri sana wakati tunazipata hizi tuzo za bora bora hizi. Sijui mi upande wangu nilikuwa napata customers wa tofauti. Yaani kwa sababu watu wanapiga simu hadi kutoka nje, labda wenzetu wa Kenya, Uganda. Eti producer bora hapo ni nani? Wao wanaichukulia bora kwa maana anafunika kila kitu. Ukimgea taarabu anafumua, ukimgea hip hop anapaisha, ukimzuku anagonga. Yaani huyo mtu ni bora, yaani ukiingia utoki. Ukiingia kwenye kufanya naye kazi manake lazima utoke na kitu. Sio eti anakuambia hizi hapa hizi nenda kwa wote hizi. Hizi zukuzuku hizi si hatufanyi. Wewe sio bora. Kwa hiyo vigezo vya producer bora kwa upande wangu ni mwenye uwezo wa kufanya aina zote. Siwezi kuzihesabu kwa sababu kwanza miziki ina category nyingi, kuna zingine hata hapa Bongo hatujazi introduce. Kuna mziki unaitwa sasa, kuna rumba, kuna chacha, kuna kizomba, zuku fulani hivi Mozambiki wanapiga sana. Kuna hip hop. Katika hip hop tena kuna macrank traps, sijui nini. Kuna bounce, kuna nini, kuna reggae, kuna raga. Unaona ma category yao, lakini tumchukulie producer bora, na kwa vyovyote producer bora kwa upande wangu ni mwanamuziki. Awe pia najua atakuwa na uwezo wa kupiga either ni vyombo vyote au asilimia kubwa. Kama ni katika asilimia 100, basi anaweza akacheza vyombo hata kwenye asilimia 70 au 60. Sio mbaya, huyo kwangu anakuwa bora, hata mimi namuogopa. Kwa sababu najua huyu ukimkuta studio unamkuta mara kashika gita pale, mara kagusa hivi keyboard, mara kaenda kwenye drum, mara hivyo. At least hata kama ana idea huyu anaweza asituaibishe mbele kama tunaenda kumtambulisha. Kungekuwa kuna tuzo za kimataifa kama tunavyowapeleka mamisi, umeona wanaenda huko kutuwakilisha. Sasa kungekuwa kuna hizo za kimataifa za maproducer, tukifika pale asituaibishe. Ingawa sisi wa Bongo tuna uwezo mkubwa sana kuliko hata mbele. Wenzetu wame specialize. Kuna mmoja yupo kwa ajili ya kinanda tu, mwingine anasubiri mixing. Kuna producer kwa ajili ya vocal tu. Lakini acha tuichukulie kama tunavyoielewa producer kwa kibongo bongo, ndio atatengeneza beat, atagonga bezi, ata sijui kila kitu ni yeye. Lakini angalizo ni kwamba lazima awe na uwezo wa kutengeneza aina zote za muziki ambao utamtokea mbele yake. Lakini sio wingi wa nyimbo afu ni zote za aina moja. Hapana, to me sio bora. I'm sorry, yani kama nakosea, lakini mimi nakiogopa sana hicho cheo. Kwa sababu hata nilipopata tuzo nilikuwa kama nimetiwa moto fulani hivi. Umeona kwamba bora Tanzania, producer bora Tanzania. Sijui nilikuwa naichukuliaje, afu nilichukua mara mbili mfululizo. Hakikuwa kitu kidogo, kilinifanya nirudi chimbo. Na by that time nilikuwa na aina fulani ya muziki nilikuwa naufanya. Ni muziki wa kina Ommy Dimpoz, sijui kina nani. Unaona, baada ya hapo nikaanza ku struggle na kutafuta kama kina Bella hivi, tukatengeneza nani kama mama. Yaani na ikanichanganya, yani nitafute aina nyingine pia ya muziki. Kwa hiyo kiukweli sio cheo ambacho tupate tu misifa yani. Kwa sababu wengi washapewa hizo bora na kuna wateja washaenda pale, kuna watu wanahitaji aina fulani ya muziki, anatupasia sisi.
Bana, hii inaenda kwa Ota, hii inaenda kwa Alan Mapigo, hii inaenda sijui kwa Saidi Komorie. Manake nini? Wale ndo wanaweza. Hata wale wenyewe kumbe wana aina fulani ndo maana wanapewa. Kwa au kama kuna categories zitoke tuseme best producer wa hip hop. Kwanza mimi mwenyewe hapa kuna mtu namkubali kinoma. Nimtaje.
Fresh tu mtaji.
Respect. Ya unajua kwenye hip hop either sample asi sample, lakini nasikia hip hop kama mbele. Jamaa anaitwa yuko Switch dogo tu, sijaonana naye, simjui. Kama ni kwa kumuona ni kwenye mtandao. Anaitwa nani? Saidie.
Stukizi.
S2Kiz. Big up. Umeona? Hii zungu tu la roho tu, unajua huwezi kukunja vitu kama vipo. Kwa hiyo kwenye upande wa hip hop, alafu hata naona kwa mfano kama watu kama weusi wameshazunguka, unajua jamaa ni washikaji zangu kina Joh Makini tuko nao kitambo toka Joh Makini mimi namuita Rapture, namjua kama Rapture toka huko Downtown Records, kina Rodize nawajua, lakini katika pita pita yao hata mimi ningekuwa na washauri embu wa stuck pale wabaki baki kwa Stukizi, kwa sababu kuna vitu kama wanaendana, kwa sababu wale wana kaunyamwezi na kabongo flavor na nini, dogo wanagonga vitu vizuri. Ushaona bwana, unaisikia hip hop kama mbele, na ndio maana nasema kwa sababu kuna wengine unakuta atakuwa amesample tu sasa sample na wewe unajua kusample wenyewe ujue sio mchezo. Sample kama unaweza. Kwa hiyo ndio maana nasema either iwe ni sample sio sample, but mimi naona kama naanza kila kitu from the scratch na kinaisha vile, hatari. Kwa hiyo kama yule tukisema best producer hip hop to me namgea, lakini yule yule unaweza ukamfuata ukampelekea zuko ukamwambia ba hii nenda kwa Komorie au nenda sijui kwa nani, ndo utagundua sasa, je, bora tunayemzungumzia ni yupi? Kibongo bongo hamna bora. Yaani mi bado sijamuona, tuache tuendelee kugenga genga njaa tu.
Kuendelea kupeana michongo.
Kupiana michongo kama wewe bana, likikushinda hilo lidansi lilete, tunafumua. Bana, ukitaka ya namna gani mpelekee sijui producer gani huko hivyo yani.
Safari bado ni ndefu kumpata.
Yaani bado ni ndefu sana. Ukimgea cheo hicho baadaye kitamtokea pwani. Tutakuja kuzichukua kazi kwake pale.
Katikati ya mwaka 2018 niweza kusema nilipata nafasi ya kufanya interview na wewe na tukapiga story mbili tatu kuhusiana na project ambayo ilikuwepo mtaani kwa kipindi hiko hapo, na ni mvumo wa radi. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuwashangaza watu ni kwamba udumu wa project zako. Uniambia ilikuwa na zaidi ya mwaka na lakini kumekuja kutokea tena maajabu mengine kwenye game. Umefanya ngoma ya vijana kutoka Kings Music, niliangalia kupitia interview moja na kusema kwamba ilikuwa tayari na mwaka, na hii imekaa vipi pia kwa Man Water?
Na kiukweli huwa sio kama ni, yani wimbo nikikwambia umekaa mwaka au zaidi ya mwaka, eti sio kila siku ndo naifanya hiyo kazi au kwamba ndo imepikwa kwa sababu ndo inaiva kwa kutumia mwaka mzima. Hapana. Wimbo unaweza kuwa uliisha siku hizo hizo, wiki hizo hizo, ila tu sound iliyokuwepo iliyopigwa, yani kuna vitu ambavyo havitoboa masikio yani kwa muda, yani sio haraka sana utaona tayari nishaelewa. Kuna wimbo yani umetengenezwa leo na ni wa moto wa moto, umetolewa leo leo, yani kesho tu unajua tayari nishaelewa, nishasikia. Umeelewa? Hapo kuna issue, kuna siri kubwa. Mimi siwezi kusema siri, maana hizo ni kazi, unless labda kama kuna mtu anataka ajifunze kitu fulani basi ancheki tu labda nimwambie, lakini kwenye kamera kama hivi, hizo ndo trick ama ndo secret ambazo zipo katika kila kazi, kila mtu atatunza. Lakini mimi nitaendelea kuambia hivyo hivyo, wimbo umekaa miaka 5, utajua mwenyewe. Na ni ukweli wala sikudanganyi. Kwa mfano kama huu ambao unatoka wa Kings Music wa Masozi, ni wimbo zaidi ya mwaka, na ndio wimbo wa kwanza ni kukutanisha lile kundi, kuliintroduce. Ali ndo ananiambia bwana tufanye vipi? Ndio wimbo wa kwanza, lakini hebu angalia hata hizo hesabu alizozipiga wao. Kwanza hata wenyewe na wapa eko wana timing pia. Kiba nao mfumo wa namna ya kurelease kazi. Si ajabu analisisha wale watoto. Sio kama eti kwamba hii imeisha twende. Katika kazi ambazo zimefanywa ile ndo ya kwanza.
Lakini ndio ya mwisho kutoka. Kwa hiyo mwenyewe kazi cheki, sasa sijui amegundua hii ndio kali zaidi. Na mimi ukiniambia zilizotoka sijazifanya mimi. Ni nzuri, ni nzuri.
Sina
Why Masozi? Timing imekuwa nzuri, imefunga mwaka na ni ngoma sasa hivi unaisikia na trend. Lakini ukisikiliza, yani kuna kitu pale unaweza ukakisikia cha tofauti.
experience ilikuwaje baada ya introduction ya wale vijana?
Mtu ambaye nafahamu yule Kili, yule alikuwa muda mrefu wanazunguka naye. Hata anafanya kwenye game, lakini mimi naona bado alikuwa ni kama mtoto wa Kiba vile. Sababu kwenye sessions za Kiba nyingi anatokea. Na kuna kipindi akaniambia bwana mfanyie kitu fulani. Nikamfanyia. Of course hicho hakikuisha kama yeye, mpaka imekutana kwamba bwana naona tuongeze wengine itokee nguvu yani. Kwa ndo nikaanza kuona wakina nani Chidi, umeona? Na hii hapa kwanza huyu Kili sikuwa namfahamu. Ndio anaitwa Ali Kili.
Ile tayari kwa yupo kwenye game kile.
Yule alikuwa kwenye game. Okay, mimi yule nimemfahamu alivyonitambulisha tu. Lakini nilikuwa namzungumzia, alikuwa anazunguka zunguka naye ni Kituga. Kituga. Si yule kama Rust hivi, mwembamba na toni kama Kiba. Exactly. Yule sasa ndo namfahamu. Kwa hiyo baadaye imetokea kama kundi hivi ndio nikawafahamu kwa pamoja, wakiwepo pamoja na Abdu Kiba. Kwa hiyo basi tukaanza kazi, lakini kila mmoja nikimsikiliza kila mmoja na uwezo wake. Sasa hapo ndo unaniambia kwamba inawezekana ni watu ambao walikuwa pia wana struggle kivyao kabla ya kupata hii platform nzuri ya kuwa chini ya lebo. Lakini mtu kama nani huyu Chidi, nimeshangazwa sana kuwa hata alipita Bongo Star Search. Huyo mwenyewe Kituga alipita Bongo Star Search. Kumbe watu walikuwepo. Na kwenye Bongo Star Search hawakuonekana. Yaani pondwa vibaya. Umeona bwana? Tusiende deep sana.
Kwa sababu clip hata imekuja kusambaa juzi tu baada ya mshikaji kuja kutoa ngoma ambayo
Watu wanatunza. Maana nimeonaga hata na Harmonize. Unajua vitu vinanishangaza. Bwana, huyu kumbe hivi. Bwana Mungu awajalie, kwa sababu kiukweli ukicheki zile clip na yanayotokea sasa hivi, yani unaweza hata ukatoa machozi, yani ukalia, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza vikakatisha tamaa kabisa. Lakini changamoto ndo hizo kwenye game watu wanakutana nazo. Kwa hiyo kwa kifupi, hawa wasanii nilivyoweza kukutana nao, nime experience kitu kingine cha tofauti, kwa sababu wana uwezo moja moja. Ambaye pia alinistaajabisha ni huyu nani huyu Chidi. Chidi ndo amenistaajabisha. Newton, nikawa kama namkumbuka Voice Wonder. Umeona? Tulikuwa tuna Voice Wonder the same tone kama Chidi. Sauti kama sauti ya kike, sauti nyororo, sauti nzuri sana. Kwa mimi ni nzuri sana. Ingawa kuna watu wana criticize tofauti.
kwamba sauti ukimsikiza kama hujamuona ni sauti ya kike na nini.
Sasa kuna tatizo gani? Mbona Michael naye alikuwa anasemwaga kama hivyo? Kuna tatizo kwani? Sauti kama ya kike na ukuta, mbona kuna wanawake sauti kama ya kiume? Mimi sielewi bwana.
Na Kituga pia amekuwa akihusishwa au kufanana sauti na Alikiba. Hii pia unaizungumziaje? Yaani amekuwa anapita mule mule ambapo Alikiba anapita. Wewe ni producer pia una experience kidogo.
Nani huyo? Kituga. Ya Kituga. Sasa unajua kitu kimoja, kwanza hawa watu wako chini ya Ali. Na kumbuka wakishakubali, kwa sababu kila mmoja ana njia zake. Lakini ukiwasikiza vizuri hawamfuati Kiba.